Na upanguze nini? Alafu usichome mdomo na maneno, choma na nini? Na uji na maji ya moto. Umekuwa kero. Leo nataka niwatoe watu kwenye uchangani, utotoni, kuwapeleka kwenye utukufu. Kwa sababu kuna hatua ngapi? Kuna hatua ya Gilgal, kuna hatua ya Betheli, kuna hatua ya Yeriko, kuna hatua ya Yordan. Na hizi ngazi zote unataka kupokea baraka kutoka kwa Mungu, lazima upitie. Hebu sema lazima nipitie. Hebu sema lazima nipitie. Yaani kama umekaanga mboga siku mbili tatu, umebadilisha nyama nini na nini, naomba ule tu na upanguze mdomo wako na uheshimu watu na utulie na watu. Acha kuwaletea watu midomo. Acha kuwaletea ile kwamba pua zetu zinaangalia chini, ni ishara kwamba wote tu kitu kimoja, na tutaonja ardhi hii, hakuna atakayebaki. Tutaonja mavumbi haya. Pata adabu, mwambie pata adabu na ulicho nacho. Na nikwambie mwanangu, ukiwa Betheli wanafiki watakuwa wengi. Wakishakusema, wakishaona kwamba ukate tamaa kwa Mungu, watakujia mama fulani, baba fulani, hivi unajua fulani anakusema? Hata jana alisema nganga. Nataka nikwambie usisupport chochote. Hawa ni wanafiki. Anayekuletea taarifa ya fulani, yeye yuko mojawapo. Hawa ni wanafiki. Ukiona nakuletea taarifa ya mke mwenza, taarifa ya shemeji mtu, taarifa ya jirani yako, elewa ni mnafiki aliyeshindikana wanayekuletea. Ameshindikana. Wewe usicheke tena, hebu sema hey, ukafia wewe pale. Atasema kwake, atachukua kwako utakachosema, atapeleka kule, atachukua kule, ataleta huku. Nataka nikwambie, na kama wako hapa leo na wakata midomo katika jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzako, okoka sawa sawa, kuwa chombo cha Bwana. Na wanafiki ni balaa, maana wamekataa. Ni Wakristo ambao wanajificha, wako kanisani. Tena imesema ukishangaa, hata wakati mwingine kwaya inaimba, kwaya inakosea, washangaa wanapiga step hivi, mwingine anapiga hivi, wanagongana, wanasema mbona leo kwaya haina upako? Kama ni mwinjilisti, kama ni mchungaji, fanya msako. Kanarukaruka pale, kamekamata mume wa mtu. Kanarukaruka pale, kanakula na mwenyekiti. Kanarukaruka pale, anatembea na mwinjilisti. Kanarukaruka pale, ameangusha madhabahu. Kanarukaruka pale, amefanya vitu vya ajabu. Wakati mwingine mkiona hiyo, fanyeni msako kanisani. Muona anavyonichukia huyo. Muona anavyonichukia. Mwambie usimchukie mchungaji bure. Mwambie okoka basi. Acha unafiki. Mwambie kuwa chombo cha Bwana. Sasa mtaimu anakuja kanisani, angalia, angalia mnafiki alivyo. Amekuleta pepe pepe pepe. Amesema wewe iko hivi. Amesema kwanza wewe ni malaya. Amesema unatembea na mume wake. Amesema wewe juzi ulikamatwa mahali fulani. Na unajua unasema nani amesema? Fredi. Fredi. Maskini ya Mungu. Hivi unasema Neema, unasema kweli? Kwa nini nakudanganya? Niliwahi kudanganya kweli? Si rafiki yangu. Si tumetoka mbali. Si unanifahamu nilivyotulia. Ninakuaga naombea. Naongeaga maneno ya watu ovyo ovyo. Ukisikia nimekuletea akili yangu imekomaa. Naomba unielewe. Nimesikia kwa masikio yangu mawili na macho yangu. Tena tulikuwa wangapi? Tena mahali pabaya ni kijiweni unasema yeye. Kwa hiyo wewe unasema maskini ya Mungu, ngoja tu kesho nimtokee, namtokea. Alafu anasema hivyo, hasira inakuakia. Unasikia mpaka aibu. Unasikia mpaka hivyo. Yaani kabla hujamfikia wewe yule ameshaenda kule. Chop, chop. Nikwambia nini? Fulani anakuambia moja mbili tatu. Nge. Unasemaje? Fulani kwa nimewahi kudanganya? Short, hatujaonana tae. Hatuko taa pamoja. Usiniseme tae. Siko taa na wewe. Nimekueleza kama siri yako. Shosti, nimekueleza usiniseme taa. Usiniseme taa, naomba ufiche siri. Maskini ya Mungu, na mnasali kanisa moja hapa Alfa na Omega. Basi umejenga uhasama na fulani. Na mlikuwa mnapendana tu. Mlikuwa mna amani tu. Unaingia kanisani kodo kodo.
Ingia unamkuta mwenzako aliye uliambiwa ni mnafiki kwako amekusema. Ukimwangalia hivi, shetani. Hivi na shetani anaomba. Tena si ajabu maskini ya Mungu atakukuta unanena kwa lugha. Rimama shakoriama. Yesu naomba unitie nguvu. Kumbuka familia yangu, kumbuka watoto wangu. Umezama katika ulimwengu wa roho unanena. Anaangalia shetani anaomba. Anaangalia paka na mdomo. Hivi shetani anaombaga naye. Maskini Mungu hujui chochote. Karabasaka na unakuja unafungua macho, unageuka hivi. Unashtuka pa! Shetani mkubwa. Shetani. Alafu mnafiki yuko katikati yenu. Anaangalia huyo, anasema. Anaangalia. Wanafiki nasema leo wataondolewa, wataenda kuzimu. Leo nafanya msako, simama kwa Yesu. Simama kwa Yesu. Hebu sema amina kama unabarikiwa. Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Ukishaokoka kubali vita. Watakusema. Kwani wangapi walikucheka? Wangapi walikusema ulipoanza kuja kwenye huduma hii? Wangapi walisema fulani siku hizi naye hana akili, anatangatanga anaenda kwa Elisha? Wangapi walisema amekosa direction, amekosa kazi ya kufanya? Na wangapi wamesema huyo atafia kwenye hiyo maombi? Walichoona, waliona mafanikio. Walichoona, waliona furaha. Walichoona, walitegemea utakufa. Walishangaa Elisha aliyekuwa anadharaulika, aliyekutukania Elisha, leo iwe ni mzima wa afya, leo umepona. Waliosema anaenda kule, tutaona kijana wake kama atarudi. Mbona amerudi? Mbona atarudi? Mbona utajenga? Mbona utaishi? Sema amina basi kama unabarikiwa. Sasa hivi imefika mahali ndio wanakufuata, tulimsemaga lakini bora tu tuende na sisi, maana mkeni yuko Mungu pale. Ninakutamkia uwe imara. Na wewe umekuja, wewe ni mtu ukujua ulikuwa hujui ulichokuwa unasema, lakini aliyejua ndio maana ameng'ang'ana. Leo nao umekuja na wewe simama kwa imani, simama kwa imani, sema na sitarudi nyuma na mimi, maana nilikuwa sijuagi chochote. Na kutamkia damu ya Yesu iwafunike wote na kuwatunza. Sema amina. Nataka nitamke leo mtaenda kupona katika jina la Yesu. Sasa tusogee kidogo. Yeriko ni wapi? Tuangalie Yeriko ni wapi. Wote tuangalie Yeriko ni wapi. Unapotoka Betheli kuna mahali utakuta panaitwa Yeriko. Na tayari huku nyuma Mungu ameshakuahidi baraka. Ameahidi uzima, ameahidi heshima, ameahidi utukufu. Lakini unakoelekea unashangaa mambo yamegeuka. Unashangaa vitu vinakwamishwa. Unashangaa vitu vinakuwa vigumu. Lakini umetoka, Mungu amekuahidi. Ukisoma kitabu cha Yakobo, Yakobo ametoka Betheli na maandiko yanasema Mungu akasema naye, na Mungu alipokwisha kusema naye akaondoka akapanda. Lakini kinachotokea kwa Yakobo, anatoka pale baada ya kusema na Mungu. Ukisoma kitabu cha Yakobo, kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 16. Yakobo anatoka Betheli anaingia Yeriko. Yeriko ni wapi? Na kuna watu wako Yeriko hapa. Na neema ya Mungu leo isimame uvuke katika jina la Yesu. Neema ya Mungu isimame uvuke katika jina la Yesu. Na watu wengi wanapofika Yeriko wanapoteza mwelekeo. Wanakata tamaa. Wanapoteza misuli ya imani. Wanampoteza Mungu, wanamwacha Mungu. Kuna nyakati unapita, unaangalia ulikotoka, mbona kulikuwa na neema, mbona kulikuwa na afadhali. Lakini kadri unavyoenda, unashangaa kamba inakaswa. Unashangaa matatizo yanakuwa magumu. Ni ishara umefika Yeriko mwanangu, na kama unanisikiliza, naomba tupandisha kiwango chako cha imani ili ukashinde Yeriko. Hebu sema amina kama unabarikiwa jamani. Kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 16. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Kitabu cha Mwanzo 35 mstari ule wa 16. Kuna mtu amepata nisomee? Soma. Wakasafiri kutoka Betheli. Angalia, anatoka Betheli. Ukianza kuokoka unatoka Gile. Usikubali kuwa mchanga rohoni. Usikubali kuwa mtu wa kubebwa bebwa rohoni. Kubali kuokoka na uzame ndani ya Yesu. Na bila kuogopa mtu yeyote. Nilipoanzaga huduma nilicheka siku moja, kulikuwa na mahindi mahali hapa na huku. Nikacheka siku moja. Sasa Jengo ilikuwa dogo. Sasa kulikuwa na mzee mmoja, ikifika saa ya ibada na wamama kadhaa ambaye si wataji majina, ikifika saa ya ibada wanapita katikati ya mashamba, sio barabarani, katikati ya mashamba. Siku moja nikiwa nakaa hapa, nikamwona baba mmoja na kitambi anapiga fence, anaingia ndani. Na akiingia ndani anaogopa hata kuangalia nyuma asionekane na watu, anaangalia tu kana kautia huku madhabahuni. Wacha nikwambie, usiwaogope wanadamu, hawatakufanya chochote. Kama ungeweza kukufanya chochote, mbona hawajakusaidia hiyo shida yako? Kuwa imara, sema harudi mtu nyuma, nitasonga mbele mpaka nimemwona Bwana wa majeshi. Usiogope kuja hapa, njoo barabara peupe. Yuko Mungu anayekuona na ndiye atakayekutana na shida yako na kutamkia ujasiri wa mke ndani yako, uwe shujaa. Umefika hapo? Umefika. Wakasafiri kutoka wapi? Bethel, hata ukabakia kitambo tu kufika Efrati. Angalia sasa, alitoka Betheli anaelekea kwenye ushindi, kwenye mahali alikotakiwa kufika. Angalia kinachotokea. Ametoka Betheli anakutana na Yeriko. Ile tu anamaliza safari, ametoka kuongea na Mungu. Kama ambavyo kuna wengine wanakuja hapa, unasikia Mungu anasema na wewe, unafika nyumbani ndio vita imewaka. Unashangaa, mbona nimetoka kwenye huduma? Kulikuwa ni Mungu. Sio kwamba Mungu amesema uongo kuhusu maisha yako. Yuko tayari kufanya alichosema, lakini adui naye anajenga kuta za Yeriko. Adui naye anakujengea kuta usivuke. Leo nataka imani yako ikue, ukaangushe kuta za Yeriko katika jina la Yesu. Yakobo anafika pale Betheli, anatoka Betheli anafika Yeriko. Anapokuta Yeriko, mke wake anakufa na ametoka kuongea na Mungu. Maana kunasema wakati mwanamke anajifungua, alipojifungua watu wakakata roho. Sasa mniambie, wewe umetoka kuongea na Mungu madhabahuni, alafu unafika nyumbani mtoto anakufa. Alafu Mungu amesema na wewe na kwenda kukubariki. Ukiwa mchanga rohoni, ni rahisi kusema Mungu hayupo. Ni rahisi kupoteza misuli ya imani. Yeriko ni wapi? Ni mahali ambapo ukifika una chakula, ukiangalia kushoto chakula kipo, ukiangalia kwenye ndoa, ndoa imeyumba, unaangalia watoto hawaeleweki, unaangalia afya yake haieleweki. Ni mahali ambapo ukimuita usema Yesu, naomba sina hata leo chakula, ni kama mbingu imefungwa, hata sauti haipenyi. Unashangaa watoto wamekunyanyukia, unashangaa kila kitu kimechafuka. Mwanangu, acha nikwambie, hapo umefika Yeriko. Yeriko ni mahali pa kukiri ushindi wakati ushindi haupo. Yeriko ni mahali pa kusema inayo chakula wakati chakula hakipo. Yeriko ni mahali pa kusema nimeolewa wakati ndio kabisa unaitwa malaya. Yeriko ni mahali ambapo unasema inayo kazi wakati ndio kabisa umekuwa chapati kutokana na majaribu. Nataka nikutamkie, lazima tutashinda Yeriko katika imani ya pekee. Yeriko ni mahali pa kuwa na misuli ya nini? Ya imani. Ni kuona ng'ambo ya pili wakati maadui wanaona kifo chako. Unaona uzima wakati uzima haupo. Yeriko, huko Yeriko. Na watu wengi wanapoteza misuli ya imani. Anasema labda Mungu hayupo, labda Mungu siku hizi haonekani. Kumbuka ulishamuona Betheli. Kuna siku ulikuwa una kiatu, alifungua tu kaneema, ukavaa kiatu. Kumbuka kuna siku ulikuwa watoto wanalala na njaa, lakini ukashangaa Mungu akanyanyua mtu jioni akakuletea chakula. Kuna wakati vita ilinyanyuka kwenye hiyo boma mpaka watu walitaka kukumaliza, lakini Mungu akanyanyua malaika wakawa upande wako, wakakutetea, ukashinda. Kumbuka kuna wakati kijana yake alipotea, ukasema sidhani kama atarudi tena mwaka huu, lakini Mungu akalifungua tu neema. Sasa hivi yuko nyumbani, angalau bado una furaha kwa ajili ya kumuona tena. Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo umefika Betheli, umefika Yeriko, Mungu anakukumbusha, mwanangu, kumbuka kuna wakati ulipita pagumu, hata sasa umefika Yeriko. Sio kwamba nimekuacha, bado niko na wewe. Na wakati huo ukiwa Yeriko, Mungu anautazama moyo. Wakati huo uko Yeriko, wanadamu wanakunyanyikia, wanakusema, wanakunenea kila neno baya. Mungu anauangalia moyo. Je, ataniacha? Je, atanitukana? Je, ataendelea kusonga mbele? Je, atasonga mbele kutoniacha? Mungu anapouangalia wa moyo, anakusema hata kama sina chakula utabaki kuwa Mungu. Hata kama sijaolewa utabaki kuwa Mungu. Hata kama sina kitu hiki utabaki kuwa Mungu. Hata kama maadui wamesimama utabaki kuwa Mungu. Hata kama sina nyumba utabaki kuwa Mungu. Saa hiyo kelele ni nyingi. Yeriko ni mahali ambapo kama ni kusema utasemwa, kama ni uchumi kuyumba itayumba, kama ni kusambaratika kwa familia Kusambaratisha, lakini baki ukitazama macho ya Bwana, baki ukitazama nguvu za Mungu. Nataka nikuambie Yeriko ilianguka kwa imani tu, na leo kuna matatizo yataanguka kwa imani tu. Nami nakutamkia Bwana akusaidie uangushe Yeriko. Hebu sema Yeriko itaanguka katika jina la Yesu. Hebu sema Yeriko itaanguka kwa jina la Yesu. Wangapi wataangusha Yeriko? Wangapi wana imani ya kuangusha kuta? Hata kama mambo yamekuwa magumu huko Yeriko, simama imara. Na mwingine unasema mchungaji, unasema hata leo nikitoka sina chakula cha kuwapa watoto. Nataka huko Yeriko kazi inakuja. Usikimbie hiyo kuta, usikimbie hiyo boma, usikimbie hao watoto. Simama imara, sema sitakufa mpaka nimeona uzao wangu umebarikiwa. Sitakufa mpaka nimeona kijana wangu mtoto wake ameolewa, amekaa vizuri. Simama imara, akili maana utafikia katika jina la Yesu. Na kutamkia iwe ndani yako na upokee ujasiri wa pekee. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna watu wengi wako Yeriko hapa, lakini usiogope. Usiogope. Hebu sema sitaogopa katika jina la Yesu. Kuna watu wanakutazama wewe. Kuna watu wako nyuma yako wanaangalia imani yako. Utakaposhinda wewe, mamilioni ya watu wataokolewa. Utakaposhinda wewe, mamilioni ya watu watainuliwa. Sasa hivi kuna watu wanapita kwenye jaribu, jaribu zito la familia, jaribu zito la ndoa. Nataka nikwambie, usimuone shetani. Mwambie shetani, sitawahi nikuone wewe. Mimi naona kuta zinadondoka, lazima niende ng'ambo ya pili. Lazima niende ng'ambo ya pili. Maana yamkini kupitia familia yako inayoteseka, kuna familia zitakuja kuokoka kupitia ushuhuda wako. Kuna familia zitakuja kuokoka kupitia neema ambayo Mungu amekupa. Vumilia, maana kuna watu wanakutazamia. Ukidondoka wewe, wengi umewadondosha wengi. Ukianguka wewe, wengi wameanguka. Usiangushe watu. Usiangushe watu. Kuna watu wamefika Yeriko mpaka unajuta, hivi ningelijuaga nisingeokoka. Ningelijuaga ningezama duniani. Maana sasa unashangaa kwenye boma, ukitaka kututukana unasema nimeokoka. Kuna vitu unatamani kufanya inakunyima maana umeokoka. Sasa si ningerudi tu duniani nifanye sawa sawa, unaogopa. Unaogopa pia watu wanaokuzunguka. Usiogope. Simama imara, maana kuta za Yeriko zitaanguka tu. Zitaanguka. Hebu sema zitaanguka tu. Mama mmoja alinifurahisha sana. Alikuwa ni Masai. Hebu sema Masai. Hebu sema Masai. Huyu mama kwenye eneo la kwao hakuna mtu aliokoka. Mume wake ni muuza madini Mererani. Ni Masai. Hebu sema Masai. Sio Mwarusha, Masai. Unajua Mwarusha sisi sio wa Masai. Ni Kibantu. Hapo wengine ni Wachaga, hapo wengine ni Wameru, hapo wengine ni Wagogo. Tumechanganyikana changanyikana huko. Sasa kuna Masai original. Sio kama tunaelewana. Tunaelewana eh? Sasa yule mama mume wake alikuwa na wake wangapi? Yeye ni wa kwanza. Kwa hiyo akasikia siku moja inahubiriwa, ukiokoka toka Gilgal nenda Betheli, zama kwa Yesu. Lakini baada ya Betheli, Yeriko ipo mahali pagumu. Kwa alipoenda akaokoka, akarudi jioni, akawa anasoma neno la Mungu, anaomba. Mpaka anamwambia, siku hizi umekuwa mlokole. Kumbuka ni watu ambao wanaenda kanisani wa Kristo, na mzee wake anaenda kanisani na ana pesa. Huyu mzee akiamka asubuhi anakimbia kwenda kazini. Kuna siku anatoka saa 12 anaenda. Alikuwa na kiwanda fulani, maana ni muuza madini. Huyu mama alipoanza kuokoka, watu wakamsema tui. Alipofika Betheli, ukikuta anavyoomba nyumbani kwake, amekuwa kichaa. Kama ambavyo kuna watu mnaomba nyumbani kwenu mpaka wanaita siku hizi tunamlokola hapa jirani, anatukera hatulali. Yule mama naye alipofika pale, yani alipokubali kuokoka, akakubali kwenda Betheli, akawa ananena kwa lugha rima mashmana, huwezi ukashinda bila kuwa muombaji. Akawa ananena ripa, akienda nyumbani ni kunena kwa lugha rima mashaka, navunja kila madhabahu. Kumbe kuna vitu vinaharibika, kama ambavyo ukikubali ninachokuambia, kuna vitu utaharibu kwenye hiyo boma. Kuna wachawi wataharibiwa, kuna watu watakwama kufanya vitu vyao kichawi. Sijui kama unanielewa jamani. Na ndio maana kuna watu wanakunenea vitu vibaya uvunjike moyo, kwa sababu kuna vitu vinaharibika. Na kuongezea spidi leo, nenda mbele. Kadri wanavyokupiga teke ni sawa na chura kuongezewa spidi. Yule mama akaanza kunena kwa lugha, akaomba. Kuomba hivyo, mume wake akamwambia, sasa ulokole kwangu staki, dini yetu ipo. Yule mama akamwambia, mume wangu, Kwa kweli kama ni kunipiga nipige. Tukamwambia sasa nakupa siku 3. Hiyo huduma iko siku gani? Kanisa iko siku, akasema siku fulani na siku fulani. Nisikuone unaenda siku fulani na nakuwekea walinzi. Akamwambia siku hiyo akaenda. Alipoingia katoka jioni, kaenda nyumbani. Kufika nyumbani, baba amekuja na gari, ameingia nyumbani, akauliza wengine, yule mama yuko wapi ya nyumba? Akasema hatujui. Watoto? Akasema mama, mama. Na unajua watoto wasemaje uongo. Mama, mama, mama ameenda kanisani. Amevaa ile gauni nzuri, ameenda kanisani. Mzee akasema, huyu mama naona ananijaribu na vitu vyangu vya kiganga vinaharibika. Akasema akaenda akachukua kiti akakaa pale getini. Akamwambia mama, akaja, ametoka jioni, anakimbia nyumbani. Ehe, hapa hapo. Umetoka wapi? Nimetoka kanisani mume wangu. Umetoka kanisani, juzi nimekuambia nini? Akamwambia rudi rudi rudi. Akasema mume wangu naomba usinipige. Akataka kumpiga. Akamwambia sasa ingia ndani. Ingia ndani. Akamkataa, akamwambia sema sitaki uende tena kwenye huduma. Ukienda na kukata shingo. Kama vipi? Nenda nenda kwenu. Akamwambia hivi, mume wangu, kwetu siendi, wewe sikuachi, Yesu simwachi. Yuko Yeriko. Yeriko ni mahali ambapo usaidiwi. Wewe unataka usaidiwe jaribu lako? Sasa mafanikio unamshirikisha nani? Mama akamwambia Yesu simwachi, wewe sikuachi, kwetu siendi na kanisa siachi. Anambia naona umekuwa kidume siku hizi kwenye hii boma. Mume wangu, niambie kila kazi nitafanya. Nitafanya kama mtumwa, lakini Yesu kumwacha ni ndoto. Akamwambia haya tushindane. Ikafika siku mzee akaenda porini akachukua vile ile fimbo inaitwa mandasi, ile ambayo yani haivunjikaki. Akachukua tatu. Inaitwa ile mandasi, inaitwa nini? Mandasi yae. Akaleta akaweka juu ya bati. Kwa hiyo imeliwa na jua tena, kwa hiyo imekama imetaka kukauka haijakauka. Mama ikafika saa ibada kile kile akaenda. Ikafika jioni akarudi. Tena anarudi, cha kutumaini sina ila damu yake. Akafika getini. Akaambia hapa hapa mume wangu. Juzi nimekuambia Yesu simwachi, kwetu siendi, kanisa siachi na wewe sikuachi. Akamwambia sasa subiri hapo. Akarudi akaenda nyuma ya nyumba akatoa fimbo. Yaani hiyo fimbo. Akaleta. Akamwambia mume wangu, naomba usinichape. Akamwambia nakuchapa na atakaye kukimbilia kukukomboa wewe apokeza kwake na yeye. Yaani alimchapa. Mama anasema, "Ui, Yesu nisaidie." Chapa sawa sawa. Alipomaliza, unafikiri sio kama ambao ukitishiwa unaanza kununa. Alipomaliza kakimbia jikoni, pasha maji, ingia jikoni, kata kata kitunguu, peleka chakula kwa mzee. Mzee anasema huyu mtu, maana mzee alifikia atakuwa anambia mume wangu karibu, karibu mume wangu, karibu, karibu. Sasa mzee akamwangalia, he he. Mbona anuni? Huyu Yesu amepata mapepo, amechanganyikiwa. Akamwambia mume wangu, karibu chakula. Asante. Lakini ana moja kichwani. Akaenda akamwambia maji iko bafuni mume wangu. Alafu mume wangu kitanda nimeshatengeneza. Karibu. Utajua wewe. Jamaa akasema, "Shehe, mbona mtu tangu ameokoka? Mimi namchapa na anaongeza spidi. Haogopi, ana mabadiliko." Akanyamaza. Ikafika siku ya ibada tena, akaondoka. Alipoondoka siku hiyo, akamwambia alipokuja ameandaa fimbo nyingine, katolewa juu ya bati. Akamwambia hapa hapo simama. Akamwambia na leo toa nguo zako zote. Ikatolewa nguo zote. Akamwambia nakubakiza nguo hizi ya hiyo kanisa ambayo umependa huyo Yesu wako na ya kuvaa nje basi. Wakamwambia sasa mume wangu kama umenyang'anya nguo zote, naomba basi nitoe hii nivae hii ya nje unichape sawa sawa, niko tayari unichape. Wakampa, akaingia ndani akatoa ile nguo, alipotoa akavaa ile ya nje. Akaita mume wangu nimekuja, piga unavyoweza. Akamwambia nimekuuliza swali, nitakuja nikuoe mwanamke. Nimekuambia chagua mambo mangapi? Uende kwenu au uache hiyo kanisa au niache? Nikamwambia Yesu simwachi, kanisa siachi, kwetu siendi na wewe sikuachi. Akamwambia haya, chapa. Yaani anachapa, unajua anachapa mpaka akipigwa hivi unaona damu.
Akichapwa hivi damu, akichapwa hivi damu, akichapwa hivi damu. Siku ya tatu akaona nitamuua. Akaenda siku hiyo akamwambia, leo ulali na mimi. Akamfungia chooni. Akaingiza choo, akapiga kufuli. Akasema, huyo si Yesu wako akusaidie, kaa chooni huko. Yule mama akiwa chooni anasema, asante Yesu, nimeletwa mahali pazuri, mahali penye panaponuka. Hii choo inanuka, sio inanuka, ni nafsi ya mume wangu imekamatwa inanuka, na iachilia damu ya Yesu. E nafsi ya mume wangu toka huko, kombolewa nawe, maana hujajua kitu nilichopata. Utapiga umwi lakini utaweza kuwa na roho. Na nena rima masha, anaomba. Mume wake anasema mtu anaomba chooni ana akili au amechanganyikiwa. Ilipofika saa tisa, saa tisa akasema hivi, mume wangu we! Mume wangu we! Amka, kumekucha, saa ya kwenda kazini, njoo unifungulie nikakuchemshie maji. Mume wangu, jamaa anashtuka kwenye usingizi. Hivi anaita nani? Kusikia ni mke wake. Amefungia chooni. Akanyanyuka na mahasira. Yaani kumbe wakati anaitwa anaota. Yesu amemtokea anamwambia, we unamtesa mtumishi wangu. Usimnyoshe tena kidole kumchapa. Ndio maana akaenda kufungia chooni. Usirudie tena kumchapa. Kwa ndoto ili ikamtisha. Kwa akachukua ufunguo, akaenda akamfungua. Akamwambia, toka mbwa wewe. Mama akakimbia, akaingia jikoni, anapasha maji, ameleta chai mezani, ameleta na karanga, ameingia nini, amepeleka maji bafuni. Mume wangu tayari maji, amka basi baba, saa ya kwenda kazini tayari. Yaani hata kununa wewe, yaani wewe ukiambiwa tu umetoka wapi? Shindwa, siendi tena. Yaani hata mama mkwe akikukemea tu, mama mkwe sijaolewa na watu wawili kwenye baba. Yaani kidogo tu, mdomo tu. Wenzako wamenunua wokovu. Wenzako wamenunua wokovu. Wokovu ni kitu cha thamani, acha kuchezea. Sema amina basi kama unabarikiwa. Siku ya pili akamwambia, na leo ulali tena na mimi. Na kufungia, akafungia bafuni. Ilipofika saa 9, mume wangu, saa ya kwenda kazini imefika, njoo nikufungulie ukaoge. Akaenda akamfungulia. Siku ya tatu yule jamaa amelala kitandani, akatokewa na Yesu akimwambia, yatosha ulivyomnyanyasa mtumishi wangu. Huyu ni mwanamke kwako, lakini si mwanamke, ni mtumishi wangu. Nimemleta kwako akusaidia kuvusha ng'ambo ya pili. Kupitia yeye utabarikiwa. Ukirudia kumpiga na kukata na kumaliza. Kwa hiyo akaota amepata ajali, ameishaisha, amesagika sagika. Na Yesu anamuonyesha hivyo kwamba usirudie kumtesa mtumishi wangu, na kuanzia leo yeye ndiye atakayeweza kukufanikisha katika maisha yako. Yule baba amenyuka kwenye, ametoka jasho mzima kwenye ndoto. Kwa hiyo akatoka pale anatetemeka, anatetemeka, anamwogopa mke wake. Amefika pale na wanafiki waliokuwa wanamshabikia, anachapwa, mwacha achapwe, tutaona mwisho wake, chapa sawa sawa. Mungu ameshamtembelea usiku. Wacha nikwambie, kuna watu wanaona kwamba unapita mahali pagumu, Mungu atamtembelea naye kutesa usiku. Mungu atatembelea maadui zako usiku, watapewa onyo. Mungu ameshamtembelea, malaika ameshamtembelea, Yesu ameshamtembelea mume wake, ameshampa onyo. Jamaa yule aliponyanyuka, ilifidi akafungua bafu. Alipofungua bafu akapiga magoti mbele ya mke wake, akamwambia, mke wangu usikimbie, mimi najua nimekukosea, nimejua yuko Mungu wako aishie milele, na kuanzia leo na mimi naokoka. Huyu Mungu wako nataka nimpokee, nataka niokoke na mimi, nataka na mimi niwe naomba kama unavyoombaga. Mama akasema, he, mume wangu nasemaje? Niko chini ya miguu yako mke wangu, naomba unipe huyu Mungu wako uliyempata, maana ni wa tofauti na Mungu tuliye naye. Kilichotokea akamwambia, na sasa tusilale, twende kwa mchungaji wako tu akanitubisha na mimi niokoke usiku huu, usiku kwa usiku. Gari ikawashwa usiku, di, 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 wakaenda kwa mchungaji. Mchungaji anatoka anasema, he, nani? Mchungaji nyanyuka, Yesu wangu ameshuka. Fimbo inaye mgongoni, lakini sioni fimbo. Ninaona furaha ya Bwana kutenda maajabu kwenye maisha yangu. Mchungaji anasema fulani fulani tuliyeshindwa anajulikana mtaani. Akasema ndio huyo Yesu anaweza kambadilisha. Akapiga magoti pale, akaongoza sala ya toba, wakarudi nyumbani. Mchungaji akamwambia, naomba siku fulani msije kanisani, mpumzike tu na mume wako. Kwa akapumzika. Hiyo siri mama hajasema, maana sio yule mtu wa kuropoka ropoka, na baba hajasema. Kwa hiyo wanafiki wakasema leo hajaenda kanisani huyo.
Subiri baadaye atachapa, kumbe hawajajua wameshapatanishwa katika ulimwengu wa roho siku nyingi. Mbingu zimeshashuka, zimeshawapatanisha siku nyingi. Jumapili iliyofuata, maana wanafiki wamo kanisani nao wanakuambia tuko pamoja na wewe kwenye maombi, lakini wakikuacha wanakung'ong'a, wanakung'ata, wanakutafuna. Kanisani tuko pamoja, tukiachana tuko pamoja, tuko pamoja na wewe, tutakuombea mpendwa, mpendwa, hamna shida, tutakuombea. Wakikuacha wanakusema, wanakusengenya, na wako mahali hapo na kutangazia, acha hiyo tabia. Unayemwekea kikao, kuna siku utamwona kanisani na mume wako, kuna siku utaona. Yule mama Jumapili iliyopofika, mume wake akafunga tai, ajuagi kufunga tai, akafaa na suti, ameokoka usiku Jumapili, wakaenda kanisani. Wanaingia kanisani, wako na mke wake, wakakuta sifa inaendelea, e baba, e baba, e baba, pokea sifa. Na wanafiki ndio wanasifu waliokuwa wanawekea vikao, ni baba shaka, na wanajuaga kuomba yeye ai karama mashaka riba sakarama na mvunja shetani kiuno, utavunjwa wewe kiuno na shetani. Wakaingia kanisani, wanaingia kanisani wanasifu, wanashangaa anaingia mama fulani na mume wake, anasema hey, hey, hey. E baba, lakini mioyo imeparalyze, wameparalyze, wameshutuka, wameishiwa na nguvu. Wanashangaa, wanakaa kwenye kiti kimoja. Yobe, mbona juzi alikuwa anachapa kwa ajili ya kanisa, leo ameruhusiwa? Mbona wamekuwa kitu kimoja? Nini kimetokea? Bwana ameshafanya matengenezo. Bwana ameshatengeneza njia. Wote waliokucheka watoto wako na familia yako, kuna saa wataona mko pamoja tena. Wanashangaa mchungaji anasema jamani, leo tuna furaha maana kuna watu wamezaliwa mara ya pili, ni fulani na fulani na mume wake. Wacha wanafiki waanze kupepea, sifa kwa Yesu, lakini wanasifu kinafiki, wamesha paralyze, wameshaugua. Na kuambia kuna maadui zako